Marufuku kwa wale watu wanaoshtakiana, wale wadauwa wanaitwa, mmojawapo kutoa pesa kwenye ile kamati ili kwenda site kuangalia mgogoro ni marufuku, kwa sababu akifanya hivyo ushawishi tayari wa maamuzi kuegemea upande mmoja. Lazima taratibu ziangaliwe na mkurugenzi kulingana na hali halisi au mtendaji wa kata kwenye eneo husika, lazima wayasimamie haya. Napenda kuwaasa wananchi wa Ulanga kutumia huduma hii ya Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya ambalo tunalizindua leo kufuata taratibu zote za utatuzi wa migogoro inayotokana na matumizi ya ardhi ili kupata ufumbuzi wa migogoro hiyo kwa mujibu wa sheria. Hatutarajii nyinyi mkae kama nyinyi mnaamua tu kwamba kuwasikiliza hawa basi hawa tutawatoza kiasi kadhaa, huyu tutamtoa. Hapana. Tafadhali hayo yafahamike ndani ya baraza ili wale watende kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu na miongozo ambayo watakuwa wamepewa.
Kwanza nishukuru sana kwa ujio wako Mheshimiwa Naibu Waziri, na pia nimefurahishwa sana kusikia umependezwa na milima yetu iliyo kwenye wilaya Ulanga. Kwa kifupi na kwa muda mfupi niliopo hapa Ulanga, nimeona changamoto nyingi za migogoro ya ardhi nazo zinasababishwa na ndugu. Kwa hiyo kuwepo hili baraza hapa ni neema kwetu, kwa sababu litafupisha muda unaopotezwa na wananchi wetu kuliko kufanya kazi za kujenga taifa, basi wanapoteza muda kwa ajili ya safari kwenda kusikiliza usuluhishi wa kesi zao.
Okay. Sasa nimesha kwenda mikoa kama mitatu. Yaani sasa kutoka Dodoma ufike Mwanza.
Basi kwa hayo machache, Mheshimiwa mgeni rasmi na naibu waziri wa ardhi, lakini pia ni dada yangu, na kukaribisha sana Ulanga, karibu sana.
Kwetu sisi tunaona ni tukio muhimu sana kwa sababu limejibu kiu kubwa ya wananchi wa Ulanga waliokuwa nayo ya kupata huduma ya Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya hapa hapa Ulanga. Ufunguzi wa baraza hili la Ulanga unawezesha mkoa wa Morogoro kuwa na jumla ya mabaraza manne, na pia baraza hili la Ulanga ni mojawapo kati ya mabaraza 97 ambayo yalikwisha kuundwa lakini yalikuwa hayafanyi kazi. Yaliyokuwa yanafanya kazi ni mabaraza 53 tu. Kwa hiyo baraza hili la Ulanga ni baraza la 54 kwa mabaraza ambayo yatakuwa yanafanya kazi na kutoa huduma.